Mashindano ya kombe la mataifa huru ya Afrika yanazidi kuwaka moto huko nchini Cameroon, ambapo mashindano haya yapo na leo hii inakuwa ni timu ya nne Senegal kufuzu katika hatua ya robo fainali, ambapo kuna Burkina Faso alikuwa ni wa kwanza yeye kufuzu katika robo fainali ya kwanza. Kuna Gambia, kuna Cameroon na kuna Senegal mwenyewe huyu ambaye yeye amefuzu katika hatua hii ya robo fainali ya kombe la mataifa ya Afrika. Na muda huu wanacheza Morocco dhidi ya Malawi, na hapa wameweza kutangaza vikosi vyao vya timu zote mbili ambazo zitakazokutana muda mchache kuanzia sasa. Nikianza na mgeni Malawi, golini anasimama Charles Tom, namba 2 ni Stanley Sanudi, 3 ni Lawrence Chazia, 4 ni John Banda, 5 ni Gomez Gan Chirwa, namba 6 ni Chimwemwe Idana, namba 7 ni Dennis Chembezi, 8 ni Misium Mhone, 8 9 ni Francisco Madinga, 10 ni Huda Muyaba na 11 ni Gabadinho Mhango. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Malawi ambacho kitachoenda kukabiliana dhidi ya Morocco. Mfumo wanaotumia ni 4-4-2. Wachezaji wa akiba yuko Kakhobwe, yuko Ngalande, yuko Davie, yuko Cholopi, yuko Chirwa, yuko Mbulu, yuko Fodia, yuko Banda, yuko Petro, yuko Chester, yuko Ndlovu, yuko Phil, na kocha mkuu ni Marikina. Na hicho ndicho kikosi cha wachezaji wa akiba wa Malawi. Na upande wa Morocco kikosi chao golini anasimama Yassine Bounou, namba 2 ni Ashraf Hakim, namba 3 ni Adama Masina, 4 ni Romain Saiss, 5 ni Nayef Aguerd, 6 ni Sofian Amrabat, 7 ni Imran Louza, 8 ni Selim Alman, 9 ni Ayub El Kabakabi, 10 ni Yusuf El Nasir na 11 ni Sofiane Boufal. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Morocco na mfumo wanaotumia ni 4-4-2 pia nao. Na wachezaji wa akiba yuko Tagnot, yuko Munir, yuko Chibi, yuko Mame, yuko Tisouda, yuko El Haddad, yuko Chail, yuko Abubakar, yuko Bokok, yuko Chakia, yuko Onahi, yuko Mamae na kocha mkuu ni Halilhodžić. Hivyo ndivyo vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoenda kukabiliana muda mchache kuanzia sasa. Na ikumbukwe Malawi na Morocco wamekutana mara nne na mara mbili wameweza kutoa sare, na mara zote hizo mbili Morocco yeye aliweza kumfunga Malawi. Kwa hiyo Malawi ni mteja wa Morocco katika mashindano haya ya mataifa ya Afrika. Na mwamuzi wa mchezo huu kati ya Morocco na Malawi ni Pacifique Ndabihawenimana kutokea nchini Burundi. Dimba la Ahmadou Ahidjo ndio litakatumika katika hatua hii ya 16 bora kuelekea hatua ya robo finali. Ni Morocco au Malawi ambaye atakaweza kufuzu katika mashindano haya kuelekea robo finali ya mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika na kuweza kuungana na timu nne ambazo tayari zimeshafuzu hatua hii ya 16 bora kuelekea robo finali. Kwa hiyo tutakuletea beti nzima ya mchezo huu kati ya Morocco dhidi ya Malawi. Kwa tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV upate habari na uhabarike katika channel yako hii ya 2GENDAH TV. Kwa hiyo tugongee kengele pale uweze kusubscribe uweze kupata notification zote za habari zinazotokea hapa hapa kupitia 2GENDAH TV. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe na tutakuletea habari hii zote katika kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika hii ya 90 ya mchezo huu. Kwa hiyo tunakushauri tu kaa nasi.